Uaminifu kiini chake, uaminifu ni tabia ya Utatu Mtakatifu. Andiko na kipengele cha kwanza. Mungu Baba ni Bwana Mungu, Mungu mwaminifu na wa haki. Mungu Baba ni Bwana Mungu mwaminifu na wa haki. Tunasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7 na mstari ule wa 9. Kipengele cha pili andika: Yesu Kristo ni Bwana, Bwana mwaminifu na wa haki. Tunanukuu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 19 na mstari ule wa 11 hadi wa 12. Yesu Kristo ni Bwana, Bwana mwaminifu na wa haki. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 19 na mstari ule wa 11 hadi wa 12. Kipengele cha tatu. Roho Mtakatifu ni Roho mwaminifu na wa haki. Wagalatia 5 mstari wa 22. Nami nitakwenda kusoma, nitaanza na Kumbukumbu la Torati 7 mstari ule wa 9. Biblia inasema, basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwa wampendao na kuzishika amri zake hata vizazi elfu. Naye huwalipa wamchukiao mbele ya uso wake, kuangamiza hata kuwa mlegevu kwake yeye amchukiaye. Atamlipa mbele ya uso wake. Basi zishikeni amri na sheria na hukumu ninazowaamuru leo uzitende. Habari hizi na kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati, mwandishi ni Musa mwenyewe na ni kitabu cha sheria. Ni kitabu cha sheria. Maana yake sisi kama kanisa ni wanasheria. Tunaposema bwana sheria, upande mwingine ni wakili wa siri za Mungu, wakili wa rasilimali za Kristo Yesu. Wakili ni vema anaposimama kizimbani kwa hakimu, cha kwanza azijue sheria. Dunia inayotuzunguka sisi ni mawakili, sisi ni wanasheria, lazima tuzifahamu kanuni na sheria za Kristo pamoja na dhehebu letu kisheria. Ni kitabu cha sheria, lakini tunaposoma Kumbukumbu la Torati, maana yake Biblia ilirudiwa, ilifanyiwa marudio. Wakati wanasoma sheria za Israeli, wakati wanasoma sheria za Musa pale kwenye ule mlima Sinai, kulikuweko na watoto wachanga wananyonyeshwa ziwa, wakati wazazi baba na mama wanasoma zile sheria za Israeli pale kwenye ule mlima Sinai. Wale watoto watukutu hawakutambua chochote. Ni kama ulivyokuwa pamoja pale na mtoto wako, ninahubiri, mtoto wako hata hajui chochote kinachoendelea, yeye anafikiri tuko kwa sherehe. Baada ya wazazi kuzisoma sheria, wakaendelea kusafiri jangwani. Wakati wa kuendelea kusafiri jangwani, hawa watoto waliendelea kukua na kuendelea na kupata ufahamu. Tayari baada ya kupata ufahamu, tayari.
Zikarudiwa. Ndio maana tunapoliona linaandikwa neno la Kristo ya kwamba kumbukumbu la Torati, maana yake ni kuzikumbuka sheria zilirudiwa, ili na watoto wetu pia waweze kuzifahamu. Lakini wakati unafanya marudio haya, Musa kiongozi mkubwa katika timu ya wana wa Israeli akawafundisha ya kwamba basi zishikeni sheria na amri ninazowaamuru leo muzitende. Maana yake nini? Mungu Baba ni Bwana mwaminifu na wa haki, ashikae rehema zake na kwao wampendao, na ana sheria ya kumwadhibu yeye amchukiaye mbele ya nyuso zake. Ya kwamba kwa sababu gani? Ukiondokana na uaminifu, ukiwasi uaminifu, kwa sababu ili Mungu ajulikane ya kwamba yeye ni Baba, atakuadhibu mbele ya macho yake. Kwanza anajitambulisha kwamba mimi baba yako, mimi ni mwaminifu. Halo, halo. Mungu Baba ni mwaminifu na ana tabia ya kushika agano lake na sheria zake kwao wampendao. Hebu tukasome pia habari za Yesu. Ufunuo wa Yohana ni kitabu cha unabii, mwandishi ni Yohana mwenyewe. Kitabu cha Yohana sura ile ya 19 mstari wa 11. Biblia inasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, yeye ampandaye aitwa Mwaminifu na wa kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Huyo ni Yesu. Mungu Baba ni mwaminifu. Yesu Kristo na yeye ni Bwana, Bwana mwaminifu. Biblia inasema, inamthibitisha na wa kweli, na wa kweli. Mwandishi wa kitabu hiki wakati anasema, ananena ya kwamba ana macho kama mwali wa moto, maana yake ana uwezo wa kuona sirini ndani, ana uwezo wa kuyatambua mawazo yako, imani yako, uhiari wako na dhambi zako na tabia zako zote. Yeye Jehova hawezi na akafichwa jambo lolote. Watu wa Dar es Salaam anaweza akawasoma tabia zao, watu wa Katavi na Shinyanga na kwingine kote, dunia yote, ana uwezo wa kuwatambua shida zao, matatizo na dhambi zao, na majizi na vibaka na machokola wote, pamoja na waaminifu, ya kwamba macho yake yalikuwa kama mwali wa moto. Twende tukaangalie Roho Mtakatifu anamsemaje. Kitabu cha Wagalatia, kitabu cha Wagalatia 5. Baadaye pale nipate msomaji wa kunisaidia hapa ili tuweze kushare pamoja. Wagalatia 5 mstari ule wa 22. Biblia inasema hivi: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Pale kuna kamsalaba, angalia Biblia yako, pale kuna kamsalaba, manake ni ujumbe wa kanisa. Yeye ana matunda 9.
Yeye akapendelewa. Ninaposema kupendelewa, maana yake Roho Mtakatifu yeye ana muundo wa chungwa. Lile chungwa ukilimenya namna hii, ndani ya chungwa kuna bahasha, kuna pakti. Zile bahasha ukianza kuzibenjua namna hii, kipindi sisi tunasoma shule, mnaweza mkatumia chungwa moja wanafunzi 10 mpaka 9, na kila moja na bahasha yake, ule mviringo, manake yale matunda. Sina muda ningesema kila tunda, kila bahasha inawakilisha nini ndani ya kanisa, lakini pia kwa sababu ya ujumbe wangu ya kwamba tunagusia habari ya uaminifu, lakini na yeye lile tunda lake la 9, Roho Mtakatifu ana tunda la uaminifu, kwa sababu Baba wa mbingu na nchi aliyekuumba yeye ni mwaminifu. Yesu mwaminifu, Roho Mtakatifu mwaminifu. Inakupasa na wewe Mkristo mchaji mcha Mungu uliyeokoka kwa hiari yako, ni vema na wewe sasa uwe mwaminifu. Nisikilizeni watumishi wa Mungu kama hatujaelewana. Unapoona watu wengi wamefilisika, unapoona malazi, magongano, migongano, migogoro hadi makanisani, unapoona poromoko la kiuchumi na huduma, unapoona serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata mataifa mengine yanapiga mahala na pwaya, unajua ni kwa sababu gani? Tumekoswa mbegu moja tu ya uaminifu. Hebu jaribu kujipima kwa mzani sasa, wakati mimi hapa naendelea kufundisha na kuhubiri kwa habari ya uaminifu, una kiwango gani? Una asilimia gani? Unaweza kujipima na mara moja kabisa umepungua. Watumishi wa Mungu, wachungaji, wazee wa kanisa, wakuu wa idara na jumuiya zote, pamoja na baba askofu, hebu ni vema watumishi wa Mungu, kwa habari ya hili tundu. Hili ni tundu linavuja, hili ni tundu, hili ni tobo, hili ni tobo. Ni vema kwa habari ya uaminifu hili tobo lizibwe, lizibeni mara moja, hili tundu linavuja baraka zao. Hivyo unaweza kutambua kwamba leo waaminifu ni wachache sana. Hivi leo mtu unaweza ukamtuma pesa kwamba niwekee fedha zangu hizi, au nikutume mahala fulani. Sikiliza mtumishi wa Mungu, niliona siku moja mpaka nilitamani kutondosha machozi. Wakati tunapaua jengo letu lile ambalo kisa hivi hapa tunabudia pale mjini Kahama, tukaalika mafundi, tukanunua mifuko tukanunua mifuko ya misumari mingi ya kutosha, pamoja na makwaa, yani bidhaa zote, material yote tukayaleta, tukamkabidhi fundi. Na yeye fundi akaalika vijana wake waliookoka, baadhi siwezi nikayataja. Siku ya kumalizia, siku ya kuhitimisha hiyo kazi, sasa misumari yetu, makiloti ya misumari na hayo mamifuko tuliwakabidhi. Mara moja shemasi wangu akanijia mahala nimekaa nimetulia, ninaangalia mafundi. Shemasi akasema hivi, baba mchungaji. Nikasema na unaona hilo beji jeusi? Nikasema ndio. Hilo beji jeusi limejaa misumari, na hiyo misumari wale mafundi wale wasaidizi pale wameshabeba ile misumari, wameiba, wamejaza ndani ya lile beji lao. Baada ya kazi tayari utabeba hiyo misumari. Hilo beji mchungaji limebeba misumari na limejaa misumari. Nikasema umeliona? Nimeliona hiyo. Haya, asante sana shemasi wangu. Mara moja nikaenda kukagua lile beji, kupiga pale, nikapiga ile sipu ya lile beji. Mafundi wako juu ya paa la nyumba wanapiga misumari, kupiga zipu kuangalia ile beji limejaa misumari. Nikasema huyu kijana mbona mshiriki wa mchungaji fulani? Yule fundi mbona ni mshiriki wa mchungaji fulani? Mbona hawa watu wameokoka na wamebatizwa kwa maji mengi na Sema wao ni wafuasi wa Kristo. Nikasema nifanye nini hapa? Nikasikia Roho Mtakatifu akasema ubaya ushinde kwa wema. Biblia inasema hivyo, ubaya ushinde kwa wema. Nikamwambia shemasi, nenda beba hilo beji, mimina misumari yote kwenye mifuko yetu ya ile misumari, na ukishamaliza kumimina humo tayari funga hiyo mifuko, halafu ibebe ipeleke store. Usiongee nao washirika wa watu hawa, mme wa mtu huyo, mtumishi wa Mungu huyo, huna sababu ya kumwaibisha. Lakini chukua hilo koleo uanze kuwapimia hiyo misumari, wamalizie namna hiyo. Halafu kisha maliza kumwaga hiyo misumari, sasa lirudisha hilo beji pale kwa zile mbao ukaweke pale juu. Halafu usiongee nao habari ya wizi huu, maana ni aibu. Akafanya hivi. Kumaliza kazi jioni, mafundi tukawalipa, wakaondoka. Kila mmoja aliweza kupalamia beji lake akaweka mgongoni, na lile beji ambalo pia lilikuwa limejaa misumari naye akabeba namna hiyo, hakuhoji na akaondoka namna hiyo. Mshirika wetu leo, hujaona kuna baadhi ya watu wanazaa nje ya ndoa? Tunao makanisani. Leo hujaona mabinti zetu wadogo wachanga wanatoa mimba? Na wewe binti ukishatoa mimba usijiite wewe ni bikira. Wewe sio binti tena, ni mama aliyefiwa. Jiite mama aliyefiwa. Bwana Yesu abarikiwe sana. Watumishi wa Mungu leo Wapentekoste wengi wanavyosema, unapoona tumekaa tumependeza namna hii, lakini pia jaribu kujipima kwenye mzani wako, una uaminifu gani? Je, umeaminiwa na Mungu? Unamwamini Mungu? Umeaminiwa na Mungu? Na kweli ni mwaminifu? Watumishi wa Mungu, hili tundu linavuja, lizibe. Usishangae kuporomoka uchumi wako. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu umeshindwa kuwa mwaminifu. Tunaposema ya kwamba uaminifu ni tabia ya Utatu Mtakatifu, uaminifu ni bidhaa adimu, ni bidhaa inayotafutwa kona zote. Mshirika wa kanisa, mwanadamu yeyote duniani anapokoswa uaminifu hushuka thamani. Thamani yako inashuka, thamani yako inashuka. Hata kama umevaa nguo gani, una elimu gani, una ubora gani wa nchi, una madigrii yako, una masters zako, lakini jaribu kujipima kwa habari ya uaminifu. Niliona kanisa moja, siwezi nikalitaja, ni kanisa kubwa zaidi ya kanisa lenu hili. Mashemasi wanapohesabu hizi sadaka wanakuta huko kuna bahasha nzito zina milioni 1, zina milioni 3. Niliona siku moja, nilishangaa mno. Mashemasi pale wanapokutana namna hii pale, kuna baadhi ya mama moja mstaarabu mzuri sana, mme wake tajiri na gari, ni msomi, wana biashara, wana nyumba, wana watoto wazuri. Kanisa kwa mtazamo wa nje likampendekeza, likambarikia kuwa shemasi anayehesabu matoleo yetu haya tunayoyatoa. Kumbe kila wiki anachomoa fedha, kipande cha fedha 170,000, 300,000, kila wiki anabeba hizo fedha pamoja na kijana mwingine. Mungu kwa neema na rehema siku moja akasema, mimi nimekuchoka. Kuna wakati watumishi wa Mungu, Mungu atakuchoka. Wahubiri ni wahubiri wamekuja hapa, wamekuonya, wamekufundisha, askofu amekuonya, amekufundisha, Unaofanyika. Akaona huo wizi unaofanyika. Tulishangaa. Walikamatwa mashemasi wawili kwa wiki moja. Nisikujengee tabia ya kutokuamini mashemasi wetu. Ni wazuri sana. Naongea habari ya uaminifu. Kijana mmoja akachomeka zile fedha kwenye soksi yake chu, akachomeka bahasha fulani hivi ina 300,000. Shemasi akaona. Yule mama wa pili naye akachomeka zile fedha kwenye mkoba wake mdogo. Shemasi akaona. Mara moja shemasi akasema, mkuu wa mashemasi akasema nifanye nini hapa? Akaandika SMS mara moja kwa mchungaji wake. Mchungaji wake akasema wakusanye wote wasiondoke pale na mimi nakuja pale. Tayari shemasi na wazee wa kanisa basi wakaitwa, wakasogea pale. Sogea pale. Mkuu wa mashemasi akasema kila aandikishe kila kitu alichonacho mfukoni mwake. Una 2000 andikisha hapo, una simu andikisha hapo. Kila kitu ulichonacho. Na kila mmoja na akaandikisha. Sasa hawezi akajua ameiba kiasi gani. Hawezi akaandikisha. Tayari kaingia 18. Lakini kwa ujumla wote walibainika. Yule mama mustaarabu kwa nje ukimuona huwezi amini. Mchungaji wao akasema kuanzia leo ninawatangaza kuwafuta ushirika na kuwafukuza hapa kwenye kanisa letu. Kuanzia leo tokeni mara moja. Yule baba wa familia alipokuja kushikia mke wake mwizi wa fedha, na wana gari, wana nyumba, wana biashara, baba wa watu alikimbia mbio kwenda kuanguka kuomba msamaha kwa mchungaji. Ilikuwa ni aibu. Watumishi wa Mungu, unapoona mwenzako ameshaamini na kutambua kwamba Bwana amehusika katika kipato changu kwa sababu nimepata faida, acha nikate hii zaka niipeleke kwa baba, na akasogea hapa, manake hiyo ni alama ya kuwa mshirika mwaminifu na wa haki. Hakika Jehova na atakulipa. Mtumishi wa Mungu, uaminifu ni kanuni mama. Serikali inahitaji wafanyakazi bora waaminifu. Taasisi zote, taasisi za benki, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wazazi wenzangu wote mnaoendelea kuzaa watoto, kila mmoja mzazi nafikiri analia, anadai azae watoto waaminifu. Wamama wote wanalia, wanajuta maombi yao na sala zao, wanahitaji kuolewa na waenzi waaminifu. Hata vijana wetu hawa ambao pia hawajaoa wako kwenye process za posa, wanasugua magoti yao ili waposwe na vijana waaminifu, ili apose kijana mwaminifu. Sisi tunahitaji watumishi bora waaminifu. Kanisa letu FPCT tunahitaji watendakazi waaminifu, ili kanisa letu, dhehebu letu liende litembee vizuri katika ubora. Tunalia hitaji letu maalum, tunahitaji watendakazi waaminifu, wamama, mazuria, wafanyakazi wa ndani. Bila shaka tunahitaji mazuria, wafanyakazi, house boy, house girl waaminifu. Maana unamwachia nyumba na watoto na mali zote, kutwa nzima haupo, umemwachia nyumba yako binti, kijana wa kiume, house boy. Lakini basi akifarakana na uaminifu anaweza kukuadhibu. Kwa hiyo uaminifu ni kanuni mama. Dunia yote mbinguni watakanyaga uaminifu. Mbingu sio sokoni, mbingu sio hoteli, mbingu sio baa, mbingu sio kwenda kufanya show. Mungu anahitaji watendakazi waaminifu ili awekeze mali zake kwao waaminifu. Hebu tuangalie kipengele cha nne. Andika ya kwamba Wakristo nao wanatakiwa kuwa waaminifu.
Kwa kuwa sisi ni mawakili wa rasilimali za Mungu, na Wakristo nao wanatakiwa kuwa waaminifu kwa kuwa sisi ni mawakili wa rasilimali za Mungu. Kipengele cha 4, twende tukaangalie kitabu cha Wakorinto wa kwanza 4 na mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza na uaminifu. Watumishi wa Mungu, unahitaji baraka, uwe mwaminifu tu. Wewe fanya uaminifu tu katika yote. Mungu atakutokea, Mungu atakujibu, Mungu atakuinua, Mungu atakutumia. Yeye anahitaji watendakazi waaminifu. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 4 na mstari wa kwanza. Biblia inasema mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Unaona inavyosema? Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Mawakili. Ukijitokeza sehemu fulani uonekane kama Roho Mtakatifu amejitokeza, uonekane kama Yesu amejitokeza. Ana wewe unamwakilisha Mungu. Kuvaa kwako, kutembea kwako, kuishi kwako na kuenenda kwako, wewe ni wakili. Hutamuona Yesu anahubiri mitaani, wewe wakili utahubiri. Hutamuona Yesu anatumika katika roho, lakini wewe utasimama kama wakili. Unaona bwana? Inaendelea kusema hivi mstari wa pili. Na hapo tena inayohitajika, na hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Wakili aonekane kuwa mwaminifu. Vijana wangu nisikilizeni, niwafundishe kidogo namna ya kuomba. Unatafuta mwenzi. Nafikiri tunaombaga hivi: Baba, unisaidie mme au mke wa kufanana na mimi. Unapoomba hivyo, jihakikishe uletewa kufanana na wewe, jiamini, ili Mungu ajulikane yeye ni mwaminifu, atakuletewa kufanana na wewe. Kama ni muongo, mtakutana wote waongo. Kama machizi wa zaka, mtakutana wote machizi wa zaka. Kama wahuni mashokola. Ninaangaliaga kuna bidhaa moja inaitwa dhahabu. Dhahabu au mekri. Wachimba dhahabu si kule Kahama, Shinyanga, kila mtaa kuna mikanda ya dhahabu. Kuna mekri ambayo pia watu tunaitumia kukamatisha ile dhahabu, ile dhahabu ya sempri ile ya poda poda ile. Unaona? Ile makri tukishaimwaga hapo, mara moja ukitikisha, dhahabu zote zinakamatishwa na ile mekri. Mekri ukimwagia chuma, mekri haigushi wala kukamatisha chuma. Mekri ina tabia ya kukusanya dhahabu, sio ufoko. Kuna madini yanafanana na dhahabu yanaitwa ufoko. Kuna madini yanafanana na dhahabu yanaitwa ulanga. Lakini ukitaka kuyapima haya madini, yamwage kwenye mekri. Ile mekri itaimba yenyewe pure ile mpya. Ukisha ikamua, maana yake mekri haitaki kuiana, kugusa, kukusanya kakumba. Nisikilize. Kakumba ina sura kama Asilimia ya dhahabu. Watumishi wa Mungu, vijana wangu, unapoomba hakikisha, unaposema niletee mwenzi wa kufanana na mimi, jiamini, jihakikishe wewe ni mwaminifu. Jaribu kuangalia baadhi ya ndoa za watu leo, wanalia, wanajuta, unasema ni heri nisingeolewa, ni heri nisingeoa. Maana Mungu alikuletea kakumba hiyo hiyo ya kufanana na wewe, na hayo ndio yalikuwa maombi yako na ombi lako maalum, na ulifunga na kuomba, na hiyo ndio tabia yako maalum. Halo, punga mkono wa baraka namna hii. Uaminifu ni bidhaa hadimu. Mwaminifu anatafutwa kona. Leo jaribu kuongea na wafanyabiashara hapa. Tunaona wafanyabiashara baadhi ana mtaji kidogo tu, milioni 6, milioni 7, ana shelf, ana senta yake, kampuni la bati na simenti, matirio yote, bidhaa za ujenzi, kila kitu analetewa mpaka na manondo, anajaza zaidi ya hili gala, wana magala yao. Lakini yeye mtaji wake ni mwaminifu, ni uaminifu tu. Watumishi wa Mungu, nataka kubarikiwa. Usiparakane na uaminifu, gangamala, pigana, kula mazoezi, uwe mwaminifu. Watu watakutafuta tu, watu watakusaka tu. Kuna baadhi ya watu leo hapa wanaletewa magala ya simenti, masimenti, mifuko ya simenti maelfu kwenye magala. Yeye anapata faida shilingi 500 kila mfuko wa simenti, mara elfu na elfu na elfu. Mtaji wake nini? Kampuni linaleta tu akaunti namba ya benki, ukiuza weka hapa, ukiuza ingiza hapa. Nina vijana wangu kule Geita, tumefanikiwa kuna na vijana matajiri wanaokusanya dhahabu, wana majiko. Siku moja wakaanza kunipigia simu, wakasema, mchungaji, una vijana pale kanisani waliosoma angalau elimu ya form 4 inatosha kabisa, waje waachiliwe hapa kwenye jiko letu la dhahabu. Kijana mtaji wake ni elimu pamoja na anakwenda kuachiliwa pale kwenye ile ofisi ya kununua dhahabu, majiko ya process, anapewa mizani. Asubuhi analetewa tu fomu kuja kusaini. Umeletewa trilioni 1 kwenye ofisi yako. Pale kwenye ile ofisi kuna kamera tayari, utanunua kila mara elfu, lakini kijana hatuna cha kukulipa, utajilipa mwenyewe kutokana na manunuzi yako, lakini uwe mwaminifu. Hebu angalia mtu mmoja analetewa trilioni 1 au milioni 500 kwa ile ofisi, anakuja kusaini ile fomu, anaweka sahihi zake, anapigwa picha, tayari tajiri anaondoka, anakuacha na milioni 500. Anakwambia kila gramu moja ni kama 185,000 mpaka 205,000. Kila gramu utalipa shilingi 5,000 kila moja. Kinunua kila moja 5,000 ya kwako imesoma. Unakuta kijana pale kwa siku ananunua mpaka gramu 1,300. Anauza, ananunua gramu 80. Akija kushusha hesabu jioni, amejipatia mali nyingi sana. Ukimkuta mandhari yake, ile sura yake, kutembea na kuishi kwake, huwezi ukatenganisha kwamba tajiri ni upi. Wote wanafanana. Maana kila mmoja pale ana mbasa, ana asset, ana kipande chake cha fedha. Lakini nini? Uaminifu. Watumishi wa Mungu nisikilize. Mimi nasimama kukuletea majibu hoji. Unapoona hali yako, maisha yako, biashara zinashuka badala ya kupanda, jipime kwa habari ya uaminifu. Mungu amekupa pesa, Mungu amekupa elimu, Mungu amekupa mke mzuri, amekupa taaluma, umeajiriwa, una mshahara, unapata kiasi cha 400,000, halafu unakula mpaka na shukrani na zaka, halafu unamwambia Bwana tupe tena. Unatarajia nini? Watumishi wa Mungu, halo, uaminifu. Mungu anatumika na uaminifu. Mmoja nisaidie kusoma sasa kitabu Nisaidie kusoma kitabu hiki, tusonge mbele kidogo. Zaburi 101:6.
Yes.
Vema, tunafanya kwa ubora.
Zaburi ya 101:6.
Ndio.
Macho yangu yatawaelekea waaminifu katika nchi.
Huyo ni Mungu anajieleza katika taifa la Israeli.
Hao wakae nami, yeye aendaye katika njia kamilifu
Hao wakae nami, yeye aendaye katika njia kamilifu
ndiye atakaye nitumikia.
Ndiye atakaye nitumikia. Mungu ana ofisi kama ya kwako. Kama wewe hupendi kibaka akanyage kwa ofisi yako, na Mungu ni zaidi ya wewe. Usishangae huduma kushuka badala ya kupanda. Mungu anatafuta waaminifu, atembee nao, nao ndio watakaomtumikia. Mungu anaweza akachambua waaminifu. Nimeona washirika waaminifu duniani. Nimekutana na vijana waaminifu. Nimejionea kwa macho. Na Baba amewatendea uaminifu. Watumishi wa Mungu, siku umepata neema 10,000, 1,000 ni ya Mungu. Umepata 100,000, 10,000 ni ya Mungu. Huo ndio uaminifu, ndio sheria na kanuni, ni sheria. Sisi ni wanasheria, ili Baba akubarikie. Lakini kumalizia kuandika kipengele hiki maalum sana, uaminifu na imani ni pacha. Uaminifu na imani ni pacha, haviachani. Ukimkuta baba mshirika, mama mwaminifu, maana yake ana imani. Ukimkuta mshirika wa kanisa kapoteza imani, amepoteza uaminifu. Ni pacha, haviachani. Kuna watu wana imani, imani zao zinatokana na uaminifu. Kuna watu waaminifu, uaminifu wao umetokana na imani. Ukimkuta mtu anasuasua kutoa, ukimkuta mtu anasuasua kuomba, hana imani, sio mwaminifu. Jaribu kulialika kanisa kuja kufunga na kuomba, kama watakuja. Kwa nini wasije? Hawana imani na sio waaminifu, na hawamjui baba yao ni nani. Uaminifu. Nilikutana na mama mmoja mwaminifu katika harambee za kitaifa miaka iliyopita. Akasimama akamwambia mume wake, nasikia kumpa Mungu nyumba yangu. Kama Mungu alinipa elimu, Mungu akakupa mtaji mume wangu, mfanyabiashara mzuri, Mungu kanipa nyumba tatu nzuri za kifahari. Nyumba moja ina thamani ya milioni 60, na ya pili hivyo hivyo, na ya tatu hivyo hivyo. Akasema kwa sababu Jehova amenibarikia, watoto wangu wamekwisha kupata ajira, nimeamua Mungu wangu kwa imani kumpa nyumba moja. Na akasimama akatangaza kwenye harambee kama hii. Halmashauri yote ilikaa. Yule mama akatamka akasema hivi, ninaomba nyumba yangu kesho itangazwe na ipigwe mnada. Wazee wa kanisa na baraza lote wakasema, tukianza kupiga mnada hii majengo ya watu, watu watatusema. Watasema hilo kanisa linapiga minada nyumba za watu. Wakaa kikao kujadili hiyo habari. Baada ya ibada ya mwanamke aliitwa akahojiwa mara ya pili, tumekusikia umetamka nyumba. Baadhi ya watu wakamhoji, umetamka kwa imani na akili sawa sawa? Mwanamke akasema hivi, kama shetani, na yeye akaanza kuhubiri pale, kama shetani anaweza akapewa dhabihu ya mtu, shetani anaweza akapewa sadaka ya mtu, ya mme, ya mke, ya mtoto, nyumba kwangu si kitu chochote, na Yangu wa mbingu na nchi, amenipa nyumba tatu, amenipa elimu, amenipa mtaji, nina uwezo wa kujitambua. Kuna baadhi ya watu hivi, unajua kuna mwakili zaidi hajui Mungu anachomfanyia, hajui Mungu anachomtendea. Kuivuruga 100,000 mitaani ni swala la kawaida tu. Kutumia 1,000,000 mitaani ni swala la kawaida tu. Unaona bwana, kununua simu ya thamani 500,000 mpaka milioni ni swala la kawaida tu. Hebu jaribu kumtoza pesa 100,000 hapa. Ndio maana hapa ninasimama askofu mpaka jasho linanitoka kujenga hiyo ofisi. Tungekuwa na watu waaminifu, baba askofu, hii ofisi tungetangaza tenda tu, watu wakajitokeza, tawi la Katavi, tawi la Kichangani, tawi sio la wapi huko Sitalike, tunatangaza tenda. Nani atakayebeba hili jukumu? Wakisimama wa baba watano na wa mama watano, jumla ya watu 10, askofu atakuja kuombwa tu hapa ramani ya jengo. Unajua kwa sababu gani linatufanya mpaka tutoke jasho? Unajua ni kwa sababu gani? Baba askofu, tumuombe Mungu. Kanisa limepoteza imani, kanisa limepoteza uaminifu, kanisa halina imani na Mungu tena. 1,000,000 kuipiga huko mitaani ni swala la kawaida. Siku moja mshirika wangu akaja nimuombee. Sema mchungaji niombee. Nimejaribu kuangalia kwenye kabati langu, nimehesabu zile kadi za harusi, sasa hivi zimekota mpaka kwenye 1,800,000, na zote naingia utekelezaji kuzilipa. Lakini pia nimejaribu kupiga tathmini yangu ninayomtumikia Mungu kwa madhabahu yake kwa mwaka, hata milioni sijafikisha. Hebu jaribu kupiga hesabu, hata kama ni wewe hapo, upige hesabu kuanzia leo, tangu mwezi Januari, mwezi wa kwanza. Leo unafikiri ni mwezi sasa wa tano, tunaelekea wa sita. Umefanya kitu gani mbele za Mungu mpaka mbingu zikajidai juu yako? Haleluya, watu wa Mungu ana akili timamu na anaweza kufanya tathmini. Kuna baadhi ya watu wanabadilisha manguo na kila kitu unachokiona. Ana nguo nyingi pale nyumbani kwake mpaka hata hazina hesabu. Hebu mshirikishe kutoa shilingi 50,000, itakugharimu kumtoza hiyo shilingi 50,000. Unajua kwa sababu gani? Nini? Tumepoteza uaminifu, tumepoteza imani. Na mshirika akipoteza uaminifu amepoteza imani. Ukipoteza imani, wewe huwezi ukaaminiwa tena mbele za Mungu wako aliye hai kabisa. Mimi nawaambia, mimi nimejaribu sana kumlilia Mungu, na mimi naweza nikapigika, naweza nikapigika. Siku moja nilishangaa sana, Mungu akanishangaza. Nyumba yangu ikakosa mpaka shilingi 500 mpaka shilingi 1000. Mimi si ni mwanadamu. Mama akasema hivi, hivi wewe baba mrefu mpaka leo umekosa shilingi 1000 ile buku tu. Nikasema mama, nimekosa mpaka buku tu. Nikaamua kuacha usafiri wangu sasa. Na mimi sasa nikaanza kumdai Mungu sasa. Nikamwambia baba, leo nimekosa hata buku kabisa. Nimekosa hata buku. Mama na amesema nimekosa hata buku. Hayo akawa maombi yangu katika hali ya kuomba. Mara moja nilipoangalia chini, noti mpya nyekundu Msimbazi, peupe, hakuna watu. Kuangalia chini, nimekosa hata buku. Kuangalia chini, noti nyeupe, noti nyekundu nzuri sana mpya. Nikaibeba ile fedha mara moja, nikageuka kwenda kwa mke wangu. Nikamwambia, ulisema nilikosa hata buku 10,000 ya nini? Maombi ya uaminifu. Watumishi wa Mungu, Mungu aliyekuumba yupo na anakuwazia mema wala sio mabaya. Tunaposema baraka, hebu tumalize kusoma Mithali 28:20. Mithali 28:20. Mithali 28:20. Jina la Jehova libarikiwe sana. Mithali 28:20, kisha tukamalize hapa.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimekumisi sana, nimekukosa sana, lakini kwa sababu ya utaratibu wa Mungu nilikuwa nimekuandalia mambo mazuri sana, tungegusia habari ya ibada. Nafikiri msomaji wangu umechelewa. Neno la Mungu linasema Mithali 28:20, mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi, ataadhibiwa. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi kuadhibiwa. Kwa nini? Usiwe na tabia ya kumpigia kipenga Mungu upite una haraka. Nenda kwa utaratibu, nenda kwa kanuni. Usikubali kumwadeki Mungu. Unataka umpigie kipenga, nataka niondoke, niko haraka. Unajua kwa sababu gani tunafika mara tunazuia mpaka rasilimali za Mungu? Kwa sababu ya kufanya haraka kuwa tajiri. Mali ulio nayo ni mali ya Mungu. Uhai wako, maisha yako, bajeti zako zote ni bajeti za kimungu. Anaposema baraka tele, nisikilize nimalize hapo, sitafikia, muda wangu umeniishia. Anaposema utakuwa na baraka tele, baraka zina majina. Kuna baraka kubwa na ndogo. Kibibilia kabisa, theolojia na Biblia. Wachambuzi, watafiti walifanya research. Baraka zina majina. Unapomtumikia Mungu, tambua utapata nini. Unapomwasi Mungu, tambua utakosa nini. Watumishi wa Mungu tuna akili timamu. Kila kitu unachokifanya tegemea kina matokeo. Kila kitu unachokifanya, ukimtolea Mungu, kuna bonge, kuna flash, kuna furushi la baraka. Anaposema baraka, kuna baraka ya kwanza, baraka ya pili, baraka ya tatu, mpaka 10 bora. Fedha, baraka ya fedha iko nje na 5 bora. Baraka ya kwanza ni uzima wa hapa duniani kisha milele. Biblia inasema hivyo. Hiyo ndiyo baraka ya kwanza. Lakini baraka ya pili kibiblia ni baraka ya kibali na akili nzuri. Bado fedha haijaguswa. Hebu tupitie kidogo bwana, nisiwe muongo, kisha tukamalize. Hebu tupitie kidogo bwana, kitabu cha Mithali. Mithali 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku. Unaona, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Pale zimetajwa baraka mbili. Kwa sababu ya muda wangu umeniishia, tungeanza na ya kwanza, tukeanza na ya pili, tukaingia ya tatu. Hapa zimeguswa baraka ya uzima wa hapa duniani kisha milele. Unaonaje unamiliki matilioni halafu ni mgonjwa? Maana yake umepoteza kila kitu. Kuna watu wana magari, wana fedha, hawana afya nzuri. Maana yake hawana amani hao. Amani. Tunaposema amani, amani ninaongea na watu wenye akili timamu. Amani ni utulivu, mtu asiyedaiwa, mtu asiyeshtakiwa, mtu asiyeuiwa. Wazee wangu wa kanisa, angalieni washirika wenu hapa.
Kuna baadhi ya washirika hapa wakati tunaendelea kuhubiri, yeye anasinzia. Usifikiri ana pepo huyo. Huyo ana amani. Ukikosa amani huwezi ukasinzia. Unasinzia kwa sababu una amani. Ukilala usiku saa 4, saa 7:30 unazinduka. Ni mtu mwenye mashaka, huna amani, huna baraka ya pili, baraka ya amani. Dunia yetu inahitaji bonge la baraka la amani. Angalia mataifa mengine pia ambayo pia hayana baraka ya amani. Hawana amani, wakimbizi wanakimbia kwa sababu hakuna baraka ya amani. Jaribu kuangalia makanisa na gongana, migogoro, hakuna bonge la baraka la amani. Halo, amani. Mtu anahurumwa na kitambi. Amani hiyo. Hiyo ni baraka. Una hiyo baraka ya amani? Lakini kuna baraka inaitwa baraka ya kibali. Watumishi wa Mungu, wafanya biashara, ningekuwa nasema na wafanya biashara tu. Ukikosa kibali, hata ungeshusha bei bidhaa zako, watu wataonja na kuondoka. Hivyo unajua kuna baadhi ya watu hawana kibali kabisa. Madada wa mama, suka nywele, jikalikiti. Lakini ukikoswa hii baraka ya kibali kwa mume wako, hata kwa jamii, ndugu, hata wanasiasa. Mama mmoja siku moja akaja kuanguka miguuni pangu akaomba akasema, mchungaji, niombe na mimi Bwana angalau nipate baraka ya kibali. Nikaweka mikono. Yule mama aliweza kutoa mpaka na sadaka zake. Tukafanya maombi. Akaacha kupita kwenye uongozi na akakosa mpinzani. Ukigombana na mtu mwenye kibali utaharibikiwa. Kibali. Lakini kuna baraka inaitwa hapo ukiitaja, inaitwa baraka ya akili nzuri. Wasukuma nasema masala masoga. Masala masoga. Akamayo keno kena masala mabi. Yule mama na akili mbaya. Hujasikia watu wanatajwa wananenwa hivyo. Hana baraka ya akili nzuri. Halo, kuna watu wapole kama ua, wana baraka ya akili nzuri, wana mvuto, wanavutia, wamekubaliwa katika yote, wamependekezwa nini, wana kibali. Halo, omba baraka ya kibali. Unapoona wenzako wamekwisha kupendekezwa katika yote, wana kibali, wana akili nzuri. Hujaona mtu anatembea na kondomu mfukoni, huyo ana akili nzuri. Hujaona mtu anahonga kahaba huko mitaani, nyumba yake inakula maharage na dagaa, kapangishwa nyumba nzuri ya kifahari, huyo ana akili nzuri. Yule ana akili mbaya. Hujaona mama anazaa nje ya ndoa, huyo ana akili nzuri. Huyo hana akili nzuri huyo. Watumishi wa Mungu, akili nzuri ni baraka zimetajwa kibibilia. Lakini kuna baraka moja pia, ngoja niitaje nimalize. Baraka inaitwa baraka ya ukwasi. Ni baraka, iandike, baraka ya kutunza na kuzalisha. Nimalizie hapo. Baraka ya kutunza na kuzalisha. Baba Askofu, wazee wangu wa kanisa na wachungaji, tungepata neema ya kupata bilioni 1 hapa. Tunajua unasumbuka na mtaji, tukawagawia wote hapa milioni 10 10. Sunalia mtaji milioni 10 hapa haina riba. Kuitoa milioni 10 mpaka kuipeleka 12 mpaka milioni 16 mpaka milioni 20 ukaanza kujenga, hicho ni kitu kingine. Halo, hujanielewa wa mfanyakazi serikalini. Saa umesoma ukaajiriwa, saa una elimu yako, saa una mshahara wako, lakini kutunza hiyo mali pamoja na kuizalisha huo mshahara, hicho ni kitu kingine.
Hilo ni moja. Mimi nakwambia, hujaona mfanyakazi serikalini amepanga kwa nyumba ya mama ntilie hivi? Nazalilisha watu hivi, nazalilisha watu. Hujaona mtu sawa sawa, nisikilize, ana mashamba mazuri, ana mbuga nzuri, sawa sawa, ana afya kumtosha, haoni faida ya elimu yake, haoni faida ya mshahara wake, haoni faida ya nguvu zake. Unajua ni kwa sababu gani? Kutunza na kuzalisha. Nasema hivi, tangazo. Niseme sasa tangazo sio mahubiri, na kuzalisha ni kitu kingine. Nikaona kijana mmoja tukamwombea kanisani. Kwa neema ya Mungu miaka ya nyuma akapata milioni 5 ghafla. Ghafla. Na aliitwa tu na ndugu zake kule Dar es Salaam. Kuitoa milioni 5 kuipeleka inahitaji baraka za Mungu. Alikuwa na nyumba ya nyasi, maskini wa wangu, akaenda kununua kapeti. Nyumba ya nyasi ukanunue kapeti. Nyumba haina sakafu, nyumba ya nyasi alafu unaweka kapeti. Hujanielewa? Hujaona kijana? Fuatilia vijana wetu wa mama wa baba mahala wanapolala. Hebu mwangalie simu anayomiliki, mavazi yake anayovaa. Hana mtaji, hana kiwanja, hana chochote. Mavazi yake, kiatu chake, simu yake kubwa kama kiatu. Sawa sawa. Hana baraka ya kuzalisha, kumiliki na kuzalisha. Unaweza ukapata milioni 1 mpaka ukalikimbia kanisa lako. Si wengi tu tunao. Jamani, si hapa mnaona baba askofu. Mtu anapata milioni alafu anahama na kanisa. Mtu anapata milioni 3 anapunguza ibada. Milioni 5 ndo anapunguza ibada. Milioni 10 ndo anaacha kabisa. Milioni 20 ndo kabisa. Baraka ya ukwasi, baraka ya kutunza, baraka ya kumiliki, baraka ya kuzalisha. Hebu tusimame juu. Nasikia muda wangu umeniishia. Watumishi wa Mungu, halo. Sijaja kufanya show.
Majina yako unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Blandina Lucas Mondelo Maige.
Hongera sana dada kwa ibada ya leo.
Amina, tunamshukuru Mungu kwa ibada ya leo.
Unaweza ukanieleza umejifunza nini?
Kwa kweli leo nimejifunza kitu kikubwa cha msingi sana kwa habari ya uaminifu, ndio kichwa cha somo. Imeelezewa kwa upana sana. Na mshukuru Mungu mtumishi wa leo ambaye ameelezea habari hiyo, aliongoza na Roho kuelezea kwa habari ya uaminifu. Katika ile somo la uaminifu, huenda Mungu ameona au Roho Mtakatifu ameona kuna sababu ya kuliambia kanisa kwa habari ya uaminifu. Amegusia kwenye masuala ya ndoa, unakuta ndoa watu sio waaminifu kwenye ndoa zao, watu wanachepuka, wanazaa nje ya ndoa. Habari ya mashemasi, kuna wengine wanakusanya sadaka, wanatumia zile sadaka, yani wanakula sadaka ambazo watu wametoa kwa ajili ya Mungu, watu wanakula sadaka. Ameeleza uaminifu kwa maeneo mbalimbali. Ni waasi tu wale watu ambao wanayaishi au wanaishi hiyo hali ya kutokuwa waaminifu. Wao waaminifu kwa Mungu. Maana Mungu anasema ukiwa mwaminifu, yani Mungu anakuheshimisha ukiwa mwaminifu.
Hapa pembeni namuona dada mwingine tena. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Felista Nandi.
Oh, asante. Dada, unaweza ukatuambia umejifunza nini kwenye ibada ya leo?
Kwenye ibada ya leo nimejifunza uaminifu. Uaminifu ni kila kitu, kwa sababu katika dunia sasa hivi na maisha tunayoishi sasa hivi yanahitaji sana uaminifu. Kwa hiyo uaminifu ni kitu cha msingi sana katika maisha. Inaweza kuletea vitu mbalimbali ambavyo ni faida kwako.
Asante sana dada, Mungu akubariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwa majina unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Shafat Samuel Kaponela.
Unaweza ukatuambia umejifunza nini kwenye ibada ya leo?
Leo nimejifunza kitu kimoja kizuri sana. Kichwa cha somo la leo kilikuwa ni uaminifu. Na kwa kweli binafsi Nimesikia baraka sana. Ndoa, uaminifu katika usemi, katika kutenda, katika kunena, katika kufikiri na kila eneo limebeba eneo hili, limebeba ujumbe huu, uaminifu katika maisha yetu, uaminifu katika ahadi, uaminifu katika kukutana, pengine mapatano, kwamba kila muamini katika Kristo Yesu anatakiwa kuwa mwaminifu. Lakini kubwa sana kasisitiza kwamba kila mtumishi wa Mungu, kila anayeitwa ameokoka, kila anayeitwa amefunguliwa, anatakiwa kutembea na ujumbe huu ndani ya maisha yake, na si tu kuwa nao, lakini pia kuutekeleza, kufanya. Maana tumeitwa kama mawakili wa siri za Mungu.
Amina.
Asante.
Kama tulivyojifunza kutoka kwa mchungaji wetu aliyetuhudumia leo kuhusu uaminifu. Wewe mpendwa mtazamaji, unasihi kuwa mwaminifu kwenye mambo yako yote unayoyafanya. Ulikuwa nami Alex January na kutakia uwe na Jumapili njema.